Sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, tusiingize ushabiki kwenye jambo kubwa la maisha ya watu. Nataka tutafute suluhisho. Na mimi nimesema watu wanazungumza kwa uzalendo mkubwa sana hapa, na Mheshimiwa Spika, nimesikia mwongozo wako. Mheshimiwa Spika, tunayo ripoti ya CAG. Unless we are doubting kazi ya CAG. Ametupa kwa numbers, and waheshimiwa wabunge, numbers speak clear. Maneno yanaweza kuongea kwa sauti kubwa sana, lakini numbers zinaongea very clear. Hoja yangu ilikuwa rahisi, na ndio maana sipokei taarifa ya mheshimiwa mbunge, nami namheshimu sana dada yangu. Hoja yangu iko very clear kwamba taarifa hizi zimekuwa zikitumika na serikali kuboresha mambo ya usimamizi wa shughuli za nchi yetu, na nikatoa mfano hapa. Tumezungumza habari ya posi, habari ya kukusanya makusanyo kwa TEHAMA. Tulifikaje huko? Yalianzia kwenye ripoti za CAG kuonyesha kwamba kuna kuvuja kwa mapato ya serikali. Tukasema katika kushughulikia tuweke mifumo ishughulikie huo wizi, ishughulikie hayo huko kuvuja kwa mapato. Sasa ripoti iko mezani, iko very clear, unless we are doubting integrity na uwezo wa CAG kuripoti kazi zake ndani ya bunge hili. Kama hilo ndiyo hoja, then hoja iko.
Taarifa.
Lakini kama tunamwamini CAG, namba ziko wazi, CAG ametueleza ukweli, uko mezani na ndio tunaujadili.
Taarifa. Taarifa.
Nani alikuwa anasema taarifa?
Taarifa.
Nani?
Taarifa.
Okay.
Aya, naambiwa Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda alisimama kwanza.
Mheshimiwa Spika, nimesimama kumpa taarifa kaka yangu, kiongozi wangu, mtu mahiri sana, Mheshimiwa Waziri, kwamba katika mjadala huu hakuna ushabiki. Katika mjadala huu tunaoendelea nao tumeweka maslahi ya taifa mbele, na tunajua kwamba tunashughulika na maisha ya watu, lakini vile vile tunashughulika kukomesha wizi na ubadhilifu. Katika hili bunge limejinasibisha kama chombo cha wananchi kushughulika na jambo hili. Kwa hiyo hatuna upande, ili mradi mtu yoyote anashughulika na hili, sisi tuko pamoja naye.
Asante. Mheshimiwa Nape Nnauye, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, Kirumbe ni kakangu, lakini pia mimi nilikuwa kiongozi wake. Taarifa hii ina matatizo sawa, na mimi na haki kama wabunge wengine.
Taarifa, taarifa, taarifa Mheshimiwa.
Taarifa hii ina matatizo hapa. Hivi kweli sisi wabunge, nimesikia maneno hapa jana, kuna mbunge anasema nchi inakufa. Extent ya nchi kufa, miradi yote inaendelea, hakuna mradi uliosimama. Kuna fedha ziko majimboni kwetu mara 10, mara 15, mara 20, nchi inakufa. Ndio maneno
Taarifa.
Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
tunamwambia Rais Samia kwamba nchi inakufa.
Taarifa.
Mheshimiwa Nape.
Jamani,
Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
tusifike huko. Mimi nasema tujadilini wizi, tutafuteni solution,
Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
tusiweke ushabiki.
Taarifa. Taarifa.
Waheshimiwa Bunge.
Taarifa.
Waheshimiwa Bunge.
Taarifa.
Waheshimiwa Bunge. Mheshimiwa Nape, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Halima Mdee.
Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu ili taarifa yangu ichukuliwe kwa kunukuliwa kwake. Uchambuzi wa jumla wa kamati umebaini kuwa idadi ya halmashauri zilizopata hati zinazoridhisha zimepungua kutoka 176 iliyotolewa katika mwaka wa fedha 2021 hadi halmashauri 170. Hati zenye shaka idadi imeongezeka kutoka halmashauri 8 mwaka 2021 2020 mpaka halmashauri 13. Kwa hati zinazoridhisha Zimedrop, hati zenye shaka zimeongezeka.
Haya, asante sana.
Tunasema mambo ni mazuri. Kwa hiyo tunaomba aseme ya kwake katika context yake, asiseme kwamba mambo ni mazuri wakati tunaambiwa hapa mambo ni mabaya.
Haya, asante sana.
Tujadili mambo kwa ubaya wake, tutafute suluhu.
Umeeleweka Mheshimiwa. Mheshimiwa Halima. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, nilipoanza kuzungumza hii hoja ya utumiaji wa ripoti za CAG sikujikita kwenye mwaka mmoja. Halima anatoa takwimu za mwaka mmoja. Mimi nimechukua takwimu na nimeanza, nimesema mimi na bahati nimeziona taarifa nyingi sana nikiwa katibu mwenezi miaka 6, taarifa zote nimeziona. Nikiwa mbunge hapa toka 2015, taarifa zote nimeziona. Ukichukua cumulatively ushauri ambao umekuwa unatolewa na CAG na bunge umekuwa unafanyiwa kazi, ndio maana kuna improvement. Ndio hoja yangu ndio kuwa ninaisema hapa.
Haya, asante Mheshimiwa.
Na mimi Mheshimiwa Spika,
Taarifa, taarifa,
Sekunde 30, malizia mchango.
sisemi kwamba mambo ni mazuri kabisa, kuna matatizo na wabunge wana haki ya kuwa wakali kwenye matatizo hayo, lakini hoja yangu, matatizo hayo hayajatupeleka kwenye extent ya nchi kufa, si sawa.
taarifa.
Haya, asante sana Mheshimiwa. Muda wako umekwisha.
Matatizo yapo ndio, kwamba eti leo tunafika mahali kwa hali ilivyo, kazi iliyofanyika na Rais Samia, mnasema nchi inakufa?
Asante sana.
Serious?
Mheshimiwa Nape, muda wako umekwisha. Asante sana. Asante sana.
Mwongozo wa Spika.
Naomba mwongozo Spika.
Mwongozo wa Spika.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mwongozo ni nani anayeomba?
Upande wa huku, mwongozo.
Niko huku Mheshimiwa.
Mheshimiwa George Mwenisongole.
Asante Mheshimiwa Spika. Nimesimama hapa
Tujitahidi kuzungumza kwa kifupi.
kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako. Naona kama mawaziri hawatuelewi. Sisi tunapoijadili hii taarifa ya CAG, kwanza ni kwa mujibu wa sheria, na ndio maana tuko hapa, lakini sisi tuna nia nzuri. Ukweli kuna tatizo. Sasa wao wanataka kutufanya sisi wabunge kama tuna bifu fulani na wao, kitu ambacho sio kweli. Tatizo lipo na wasipige mipira nje, lazima watuelewe kuna tatizo lipo. Kwa mfano, halmashauri yangu ya Mbozi imepata hati safi, lakini nimeomba special audit, ukaguzi maalum, madudu matupu yamekuja.
Aya, asante sana.
Sasa hatuwezi kukaa kimya.
Aya, asante sana. Asante sana.
Asante.
Waheshimiwa wabunge, nilisema mwanzo nirejee. Hoja hizi tatu ni hoja za kamati, sio hoja za serikali. Kwa hivyo wanapochangia mawaziri wanatoa ufafanuzi kwenye mambo ambayo pengine yamezungumzwa na wabunge kwa namna ambayo wao wanaona wanahitaji kutoa ufafanuzi na wanatumia haki yao kuchangia. Kwa hivyo kama inaonekana kama vile wao wanatetea, sijasikiliza michango ya wengi, lakini wengi nilivyosikia wanajaribu kufafanua hoja zilizotolewa na wabunge. Na wao hata wao kwa sababu wanatoka kwenye hizo halmashauri, hata wao kwa michango hii mitatu sijui niliyosikia hapa, hata wao wanakubali kwamba kuna shida, lakini wanachojaribu kuonyesha ni kwamba katika shida hizo sisi kama sehemu ya serikali kuna hatua tumekwenda na kuna hatua tutakwenda. Kwa hivyo tupate tu huu muktadha wa kusikilizana, lakini uzuri na wao wanapochangia na nyie mnatoa taarifa. Kwa hiyo tuendelee kwa sura hiyo, isije ikaonekana huko nje kama vile mawaziri humu ndani pengine wanatetea kwamba yale yaliyosemwa na CAG pengine si kweli, ama kwa namna moja au nyingine taarifa za kamati zinasema jambo ambalo si kweli. Hapana, tusije tukatuma picha hiyo huko nje. Serikali iliyoko humu bungeni inajaribu kuonesha kwa upande wake kama sisi tulivyoonesha kwa upande wetu, waheshimiwa wabunge.
Mwongozo wa Spika.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Mwongozo wa Spika.
Sawa. Sasa
Mwongozo wa Spika.
waheshimiwa wabunge, huo ndio mwongozo wangu kuhusu hoja ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Nimekuwa nafuatilia mjadala.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Sawa. Sasa
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa Waheshimiwa wabunge, huo ndio mwongozo wangu kuhusu hoja ya Mheshimiwa Mwenisongole. Mheshimiwa Salome Makamba.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi. Nimekuwa nafuatilia mjadala wakati mawaziri wanatujibu, lakini mimi ningeomba mwongozo wako. Kuna maneno ambayo Mheshimiwa Waziri wakati anachangia aliyazungumza ambayo kiukweli kwanza yanashusha hadhi ya bunge kinyume na kanuni, lakini pili anatukosea heshima sisi kama wabunge, na tatu yanatugawa. Mheshimiwa Waziri anasema sisi tunachangia kishabiki. Mheshimiwa Waziri anasema anawasihi wabunge hasa wa Chama cha Mapinduzi, anatugawa sisi kama wabunge. Mheshimiwa Waziri anasema hili ni jambo la watu wanaweza wakafa na wengine wakafa, yaani kama vile sisi tuko kwenye upande mwingine, wenyewe kwenye upande mwingine. Mimi naomba mwongozo wako sababu mjadala unaendelea, lakini
Ngoja ngoja tuweke vizuri, ngoja. Nadhani Mheshimiwa Nape alipo neno kufa lilipotajwa alikuwa anazungumzia mchango uliotolewa jana na mbunge akisema kwamba taifa hili, nadhani alisema aidha linaweza kufa ama linakufa ama kitu kama hicho. Kwa hivyo alivyotumia neno kufa alikuwa anaenda huko, maana mimi nimemsikia. Labda kama maelezo yako kama sura ni hiyo, basi alimaanisha hicho, ama sio alimaanisha hicho, ndicho alichokisema.
Mheshimiwa Spika, ukisema kwamba wabunge wanachangia kishabiki, ina maana hapa kuna
Hilo umeeleweka, huna haja ya kurejea. Na hilo la pili, hoja ni hiyo ya
na hoja yangu ya jumla, nilikuwa natoa mifano. Hoja yangu ya jumla, kuna lugha za staha ambazo zinaongozwa na kanuni lazima zitumike humu bungeni. Kuna lugha za kutujumuisha kama taifa lazima zitumike humu bungeni. Ninaomba mwongozo, sababu michango inaendelea mawaziri, lakini ninavyoona tunavyoelekea ni kama ni kesi ya paka na panya tunavutana. Sasa mimi naomba mwongozo wako juu ya matumizi ya lugha na namna ambavyo tunaweza tukalinda hadhi ya bunge, tusionekane kwamba humu ndani watu wanashabikia jambo fulani na wengine hawashabikii jambo fulani. Asante mheshimiwa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana. Aya, kaa kidogo nimalize mwongozo Mheshimiwa Nape Nnauye. Waheshimiwa Bunge, mchango wa Mheshimiwa Nape na matumizi ya neno kushabikia, kwa sababu ni lugha ya mazungumzo, na sisi wakati tukichangia humu, wako watu wametaja viongozi wa CCM wakiwapongeza na wametaja neno Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwenye hoja hiyo nisingependa kwenda mbali zaidi ya hiyo. Ni lugha ya mazungumzo, kwa hiyo mtu anaweza akatumia lugha maadamu si lugha ya kufedhehesha, ikae kwa sura hiyo. Na kwamba yeye anagawa wabunge humu ndani, na yenyewe nataka kuweka hivi kwamba kanuni zetu zinatambua kwamba humu bungeni viko vyama. Kwa hivyo yeye kama mbunge anayechangia kaamua kwenda kwa sura hiyo sawa, lakini bunge linatambua kwamba kanuni zetu zinafahamu humu ndani tuko kivyama. Kwa hiyo yule anayepata nafasi ya kuchangia yeye achangie aonavyo inafaa, alimradi havunji kanuni zetu. Mheshimiwa Ole Lekaita.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Na mimi nilikuwa naomba mwongozo wako kwa sababu tunajadili ripoti za kamati na mawaziri ni sehemu ya kamati. Sasa mwongozo wangu sasa, wanafafanua nini kama ni sehemu ya kamati hizi na sehemu ya ufafanuzi kwenye ripoti za CAG ilitakuwa imeshamalizika siku nyingi. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, ngoja nitoe ufafanuzi hivi, tusikilizane. Tusikilizane. Ni hivi, mimi wakati nikitoa maelezo ya namna uchangiaji wa hawa wabunge ambao wana nafasi nyingine, ndio nimesema kwamba wanatoa ufafanuzi, lakini kimsingi wanachangia. Ndio maana mnaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi ndio nimetumia neno kwamba wanatoa ufafanuzi, lakini kimsingi wao wanachangia kama sisi wengine. Kwa hiyo katika michango yao wamejielekeza huko kwa sababu wao wana taarifa za ziada kama sehemu ya serikali. Lakini ufafanuzi utatolewa na wenyeviti wetu watatu.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Bunge, naomba ukae Mheshimiwa Swalle. Mheshimiwa Nape, ulisema kuna kanuni inavunjwa.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 70 na ina rifaa Maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Makamba, kwa mtazamo wangu Mheshimiwa Makamba analipotosha bunge maneno niliyoyatumia hapa bungeni. Niliposimama, Mheshimiwa Spika, utakumbuka nimesema wabunge wanachangia kwa uzalendo mkubwa na kwa ukali ambao unastahili katika kusimamia rasilimali za nchi. Ilipotolewa taarifa nikasimama nikawa naijibu taarifa ya mbunge mmoja. Nikasema vizuri, kwenye mambo haya tuweke ushabiki pembeni. Sijalituhumu bunge hili na wabunge kuchangia kwa ushabiki. Nilikuwa najibu taarifa iliyotolewa very specific to me. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa mtazamo wangu nadhani kanuni utaratibu ambao anautumia Mheshimiwa Makamba wa kutaka kupotosha bunge lako lichukue maneno ambayo si yangu, si utaratibu sahihi na ni kuvunja kanuni za bunge lako.
Waheshimiwa wabunge, kanuni zetu zinataka nikishaeleza jambo kuhusu utaratibu, hapo ndo linakuwa limekwisha, na kama mtu hakuridhika unatumia kanuni ya nadhani ni ya 5. Kama hukuridhika na uamuzi unatumia kanuni ya 5. Unaweza kuchukua hatua zingine, lakini kwa ujumla nadhani nilishatoa ufafanuzi juu ya maneno uliyoyasema Mheshimiwa Waziri na namna Mheshimiwa Salome Makamba alivyoyaweka. Kwa hiyo siwezi kujirejea tena mwenyewe nikiwa bado nimekaa hapa mbele. Waheshimiwa wabunge, nilikuwa nimemtaja
Mwongozo Mheshimiwa Spika. Mwongozo Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, huu utakuwa mwongozo wa mwisho.
Asante.
Mheshimiwa Swari.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi muhimu sana. Nimesimama kwa heshima kuomba mwongozo wako juu ya kanuni ya 71 ya kanuni za Bunge kwenye 71G inayohusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni. Mheshimiwa Spika, kwenye mjadala ambao unaendelea, wabunge tunajadili ripoti ya CAG. Tunajadili changamoto, matumizi mabovu ya fedha, wizi na kadhalika. Mambo yasiyoruhusiwa kwenye 71G ni kutumia jina la rais kushawishi wabunge. Nitaka nikuombe Mheshimiwa Spika, kwenye mjadala unaoendelea, naomba mwongozo wako tusimtumie rais kumhusisha na mambo ambayo yanaendelea ndani ya bunge. Sisi kama wabunge, Mheshimiwa Spika, tunajua kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais kwenye majimbo yetu. Sisi kama wabunge tunajua kwamba rais wa awamu ya sita ndo rais aliyepeleka fedha nyingi kwenye majimbo yetu. Kwenye hilo tuko na Mheshimiwa Rais kwa 100%. Hapa tupo kumsaidia kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Asante.
Waheshimiwa wabunge, umeomba mwongozo hapa na nimepelekwa kwenye kanuni ya 71G kuhusu mambo yasiyoruhusiwa bungeni. Nirejee tena, waheshimiwa wabunge wenzetu ambao wana nafasi nyingine ya uwaziri au naibu waziri wanachangia kama sisi tulivyochangia. Na sisi tangu tumechangia Alhamis jana na leo, wote hapa mnasimama mkimpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri zilizofanyika kwenye majimbo yenu na mkieleza kwamba baadhi ya maeneo kuna changamoto, pesa zimekwenda, zimeliwa. Kwa hivyo hata wao wanapomtaja Mheshimiwa Rais katika michango yao, na wao wamechukua muktadha wa yale wanayotaka kuyasema. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba wanataka kutumia jina la rais ili pengine bunge liamue kwa namna fulani, hapana. Kwa hiyo muktadha ni huo huo, kama ambavyo sisi tulikuwa tunampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi alizofanya majimboni, na wao wanampongeza, kumshukuru na kutaja mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais katika michango yao. Kwa hiyo na wao wako sahihi kwenye matumizi ya jina na haina uhusiano na kufanya maamuzi, kwa sababu bunge litafanya maamuzi yake baada ya kuwasikia wenye viti wetu watakavyohitimisha hoja. Mheshimiwa Kitila Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo atafuatiwa na Mheshimiwa George Boniface Simbachawene. Mheshimiwa Profesa Mbarawa ajiandae.